Mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, karibu tena katika somo hili ambalo nakukaribisha tunapoenda kuanza kujifunza. Nikualike kwa sababu mwenye hekima huwa anaongezewa maarifa pia. Karibu tujishiriki pamoja nami katika neno la Mungu. Na kabla hatujaanza, nipende nikualike kabisa tupige magoti na kisha tupate ombi na tutaendelea kujifunza. Na tuombe. Baba yetu uliye mwema, muumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, tuseme asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi ambao umetupatia. Asante kwa kutuwezesha kuwa na series ambayo tumekuwa nayo ya siku ya sita katika unabii, na sasa tunaingia katika sehemu ya mwisho. Baba, umeendelea kutuongoza tangu mwanzo, tunaomba nguvu yako naam ikawe pamoja nasi. Roho wako mwema akazidi kutia nguvu ushuhuda huu ambao tunaendelea kuutoa kwa ajili ya ulimwengu. Zungumza nasi, zungumza na mioyo yetu. Nitumie mimi kama chombo tu. Baba, ukaweze kunena na watoto wako. Ni ombi ambao tunanyenyekea miguuni pako na tunaomba kwa imani tulio nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Habari za jioni ndugu wapendwa, niwakaribishe sana katika somo la jioni ya leo, sehemu ambayo tunaenda kuhitimisha somo ambalo tulikuwa nalo la siku ya sita katika unabii. Siku ya sita katika unabii. Na wapendwa, nimekuwa nikizungumza habari ya siku ya sita katika unabii na kuonyesha matukio mbalimbali ambayo yanafanyika katika siku ya sita. Na tuliona ya kwamba katika siku ya kwanza ya juma ya uumbaji, Mungu aliumba nuru. Katika siku ya uumbaji, wakati tunazungumza pale, tuliona ambapo, hebu tuende kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza, tutaanzia hapo. Tuanzie fungu la 3 hapo, kuna maneno ambayo neno la Mungu linasema. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Miaka 1000 ya kwanza katika unabii tuliona ya kwamba Mungu alikuwa akitenganisha nuru na giza, akitoa neno lake ni nini wanadamu walipaswa kufanya, na akiwaonyesha kwamba walikuwa katika Edeni, sasa wanapaswa kuandaliwa kurudi pale Edeni. Kwa hiyo ni nuru ambayo ilikuwa ikitolewa, ambayo hiyo nuru ilipingana na giza katika siku ya kwanza. Lakini siku ya pili kuna nini tena ambacho kilitokea pale? Fungu la 6, Mungu akasema na iwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akafanya anga, akayatenga maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini, ikawa hivyo. Kumbuka Mungu aliumba kwa neno lake. Sikizeni wapendwa, eh? Mungu aliamuru ikawa, si ndio eh? Siku ya pili Mungu aliamuru maji yajitenge na nchi kavu. Sikiliza kidogo. Mungu katika mawingu akatenga maji ya juu, akayafunga katika mawingu. Lakini vile vile kuna maji ambayo yako chini, Mungu akayatenga tena. Na kwa sababu Mungu alikuwa anatenga kwa neno lake, siku hii ya pili wanadamu katika unabii, manake mwaka wa 2000, wanadamu walivunja neno la Mungu, ambalo hilo neno la Mungu lilikuwa limeshikilia maji ya juu na maji ya chini. Walipovunja lile neno, Hukumu, wakajihukumu wenyewe kwa sababu maji yaliyokuwa juu yalishuka chini na maji yaliyokuwa chini yakarudi tena juu. Ndiyo tunaita gharika la Nuhu. Na katika siku ya tatu wapendwa, hii sitaki sana kupita hapo, lakini Mungu alitenga bahari na nchi kavu siku ya tatu. Na ndivyo ambavyo wakati wa wana wa Israeli wakitoka kule utumwani Misri, alitenga bahari na nchi kavu ili watu wapite. Na katika siku ya nne Yesu alikuja duniani na akafa kwa ajili yetu. Nuru ya ulimwengu, nuru ilikuja duniani. Sasa wapendwa, kwa sababu ninayo haraka, wacha twende moja kwa moja kwenye somo kabisa. Tangu mwaka wa 31 AD Yesu alipokufa, miaka 4000 ilitimia. Na amri ya Mungu inasema ikumbuke siku ya nini? Kutoka 20 Kutoka 20 fungu la 8. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Uitakase. Sikiliza mpendwa, Mungu anasema ikumbuke, uiweke kwenye akili. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usitende kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hiyo ni amri. Kwa tunaambiwa tufanye kazi siku sita, na siku moja kwa Bwana ni miaka 1000. Nasema kwa nguvu. Na kama ni miaka 1000, maana yake katika siku sita mara 1000 unapata ngapi? 6,000. Kwa hiyo miaka 6,000 ni miaka ya kufanya kazi wapi wapendwa? Duniani. Miaka ya kufanya kazi duniani ni miaka ya kuwa shambani mwa Bwana. Unajua nyinyi huku Songea, sawa? Haya mazingira mnayoyaona haya ni mazingira mazuri, sawa? Kuwa huku ni mbaraka mkubwa, na kwa mimi sidhani kama ninaweza nikatamani kwenda popote. Ukiwa vijijini, wapendwa, yani ndiko ambako mandhari ya Edeni kiujumla, eh? Yes, ni mandhari ya Edeni. Sasa unataka uhame huku uende wapi sasa? Nisikilizeni watu wa Namtumbo niwaambie kitu, sawa? Unajua asikutishe mtu, unampigia simu unamuuliza uko wapi, badala ya kurefusha jina eh? Najua hapa Tanzania majiji mengi yana majina yao eh? Mtu anakupigia anakwambia niko Dar. Kwa hiyo unaona Dar, yani sijui ni kama wapi. Hebu achana hayo mawazo, hayo mawazo ni mabaya sana. Niseme tu hivyo maana nitaka nitumie lugha ngumu kidogo. Naomba Mungu anisaidie. Hebu usikimbilie sehemu ambapo sio mandhari ambayo Mungu anataka uwe. Si mnanipata vizuri? Huku ni kuzuri sana. Kwa hiyo siku ya sita italazimika wote walio mjini warudi huku. Haleluya. Wote walio mjini itawalazimu tu watoke mjini siku ya sita, na tutakuja kuona hiyo. Sawa wapendwa, twende uone sasa. Tangu mwaka wa 31 AD, manake Yesu alipokufa, sawa, alipokufa msalabani, alionyesha kabisa kwamba miaka 4000 imeishia hapa. Kwa hiyo katika miaka 6,000 imebaki miaka elfu ngapi? 2,000. Sawa eh? Hiyo miaka 2,000 ambayo imebaki, Sasa mimi nataka tuone kabisa mwaka wa 6000 ulianzia kuhesabika wapi. Sawa wapendwa, eh? Chukua 31 jumlisha na 1000 tupate miaka 5000 kwanza. Unapata ngapi? 1031. 1031 ndiyo mwaka ambapo miaka 1000 sasa ya kuja, yani mwaka wa 6000 ulianza kuhesabiwa pale 1031. Kwa hiyo 1031 ili ifike 6000, wewe jumlisha tena 1000 nyingine, inapopeleka mpaka ngapi? 2031. Unaona? Hicho kitendo kinatupatia kuonyesha kwamba tuko wapi katika unabii. Inatusaidia kujua tuko wapi katika nini? Katika unabii. Kwa tuko katika mwaka wa 6000 tangu mwaka wa 1031. Na safari hii ya mwaka wa 6000 ni sawasawa na siku ya sita. Nafikiri hiyo mmeshika, si ndio? Sasa mimi nataka niingie sasa kwenye matukio ya siku ya sita kwanza, ambayo hii siku kwanza kibiblia inaitwa maandalio ya Sabato. Hiyo inaitwa hivyo, inaitwa maandalio ya nini? Ya Sabato. Sasa twende sasa usikie, hapa ndo kuna maneno na naenda tu kuhitimisha, hata chukua muda mrefu sana, ili tujue ni matukio gani yaliwahi kutokea. Mimi nitasoma tu machache ambayo yapo kwenye Biblia na yale ambayo mimi nimeyaona, na nitaishia hapo, mimi sitaendelea, ili mwenye kudumu kwenye kweli basi atakuwa ameshafikia yeye pa sehemu ambapo yeye anatakiwa, si ndio? Naomba twende na mimi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26, maana hapo ndo tunaanza kuyapata. Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 aya ya kwanza tu inaanza na mambo ya ajabu sana. Anasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa nini? Pasaka. Maana mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Hiyo ndo inaanzia hapo. Mathayo 26 inatupeleka pale pale kwamba hayo maneno yote Yesu amemaliza kufanya nini? Kusema. Kwa lugha nyingine, katika siku ya sita maandiko yote ambayo Mungu angeandika kwa kizazi, hello, yaani maandiko yote ambayo Mungu ameiandikia dunia, ndiyo maandiko yote yanaishia pale. Maneno yote ya Mungu ambayo angezungumza yanatakiwa yaishie pale siku hiyo ya sita. Na ni kweli wapendwa, kuanzia mwaka 1001 tumekuwa na wana matengenezo ambao wamekuwa wakiandika vitabu tangu miaka hiyo, wamekuwa wakiandika vitabu, wameandikiwa vitabu, mapioneers wa imani mpaka mwaka 1844 tumeandikiwa tena vitabu na vitabu, na roho ya unabii tukaandikiwa pale. Kwa hiyo tukawa na uwanja mpana. Tunayo Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Tunayo tena maneno ya mapayonia, tunaita sauti ya unabii. Tunayo tena maneno ya nabii Ellen G. White. Kwa hiyo dunia ikawa imejaa vitabu, maneno yote ambayo Mungu angezungumza na dunia katika siku ya sita akamaliza. Naomba niwaulize swali hivi. Kuna mtu yeyote anayeishi katika sayari ya leo saa hii ambaye anaweza kuwa na kisingizio chochote cha kutokujua? Hapana. Ni kwamba hakuna mtu anayeweza kuwa na kisingizio cha kutokujua au kusema Mungu, mbona mimi sikujua hili, mbona mimi sikujua hili. Ni kwamba hicho kitu haiwezekani. Biblia iko sawa, roho ya unabii iko, vitabu vya waandishi viko.
Yaani maneno yote yanayotosha kwa wokovu yako katika kanisa la Mungu leo. Fungu la 3 anasema hivi: wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake nani? Kayafa. Asante sana. Watu wakakusanyika pale wafanye nini? Sikia hapo, wakuu wa makuhani. Na ukisema wakuu wa makuhani, weka sema wachungaji, sema hivyo wachungaji, si ndio? Useme wachungaji na wazee wa makanisa. Halo, wazee wa watu, watu wenye hekima za dunia, wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, wakakusanyika pale. Alafu sikia fungu la 4, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Kwa tunapata nini? Sikia, tunapata nini? Tunapata mpango unaandaliwa wa kumkamata Yesu na kumuua. Siku ya sita, mipango ya kumkamata Yesu inaandaliwa tena. Sio kwamba haikuwepo, hao walikuwa wameshapanga tangu zamani tu, lakini sasa hapa unapangwa tena mpango wa kumkamata Yesu. Maana tangu zamani walikuwa wanaua wawakilishi wa Yesu, walikuwa wanaua. Lakini tena hapa tunaona yule aliyekuwa anamwakilisha sasa anapangiwa kabisa nini? Angamizo. Naomba nikwambie hivi, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na 18, sawa? Ufunuo 17, kuna watu pale, kuna mataifa 10 ambayo yana shauri moja, si ndio? Yanafanya vita na nani? Na mwana kondoo. Hebu nenda kitabu cha Ufunuo, nenda pale kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 13, tuone tena nini kinaenda kufanyika hapa. Nakupa kile ambacho kitafanyika na kile ambacho kilifanyika. Fungu la 13, Biblia Takatifu inasema hivi. Hebu tuanzie 12. Na zile pembe 10, mataifa 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, hawajapokea mpaka saa hii, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Sikia vizuri, hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na nani? Na mwana kondoo, atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio waitwao wateule na waaminifu. Sikia kidogo, nataka kitu kidogo hapo. Yaani Yesu alifanyiwa njama ya kuuawa, si ndio? Watu wakataka kumuua, shauri lile siku ya sita. Ndivyo hivyo hivyo wale watakatifu watakaoishi zama hizi ni lazima shauri hilo tena litokee, kwa sababu yeye Bwana kondoo anafanya, lakini pia ako na wateule. Kwa hiyo bado atafanyiwa vita tu mwana kondoo huyu Yesu atafanya vita tu. Turudi Mathayo 26, tuendelee tena na sasa, twende na ngoja kidogo. Unaona wanaofanya shauri ni akina nani pale kwenye shauri? Kwanza noti, wakuu wa makuhani, wazee wa watu na kuhani mkuu, weka kichwani. Na pia hapo hapo manake waliungana hao, sawa. Tutegemee pia Mafarisayo na Masadukayo, si waliungana eh? Mafarisayo na Masadukayo pia waliungana. Na Mafarisayo na Masadukayo ni nini? Kwa nini waungane? Hayo ni madhehebu ya kipindi kile, na tutegemee pia madhehebu ya leo ni lazima yote yaungane, ni lazima yote yaungane. Kwa hiyo kitendo hicho kitajirudia tena. Mathayo 26 Naomba twende fungu lile la 14 tuone tena kitu kingine. Ukishapangwa mpango, yani mfano kama saa hii dunia imepanga mipango mingi mno kwa ajili ya kuangamiza watakatifu wa Bwana, iko mingi tu, haijaingia kutekelezwa. Sasa hapa tukae makini tuelewe. Sasa hapa ndo penyewe, hapa ndo penyewe. Sikia fungu la 14. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake nani? Yuda Iskarioti, akawaendea wakuu wa makuhani. Huyu alikuwa amejitenga na mfumo, sawa eh? Wa Wasabato alikuwa amejitenga kabisa. Alipokuwa amekaa kwenye kujitenga kwake huko, akakaa baadaye akaona watu waliojitenga kwenye mfumo, akasema hawa jamaa dawa nzuri ni kuwauza. Halo? Hey. Akafanya shauri, akaenda kuwauza wenzake. Na ndo nawaambia hivi, hata kwenye jamii inayoitwa wana matengenezo, huko ndo Jesuit saa hizi ziko nyingi, majesuit yako huko saa hii. Yalikamata association yakaona amemaliza. Sasa wale wanaojitoa mle ndani ndio wanataka kukurupuka kurupuka, wanaonekana ni wajanja. Sasa usifikiri ukakimbia na yakanyamaza, pana. Shetani kila utakakoenda yuko na wewe, tena unyayo kwa unyayo. Sasa huyu alikuwa amejitenga, huyu ni Yuda. Sikia, akasema ni nini? Aliwaendea wakuu, viongozi wa dini na wa serikali, atawaendea tena, na nitakusomea nukuu. Anasema hivi, alipofika pale akasema, ni nini mtakachonipa? Nani nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya nini? Vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Mimi nasema hivi, saa hii Yuda anatafuta nafasi ya kusaliti watu wa Mungu saa hii. Saa hii kuna Yuda. Yuda hayuko huko. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Kuna kitabu kinaitwa Spahn and Magani Collection 1.5. 1.5 Spahn and Magani Collection 1, ukurasa wa kwanza, paragrafu ya 5. Anasema hivi, tutatafsiri eh? Naomba ninukuu, anasema I saw the nominal church. Nominal church. Niliona makanisa kwa jina and nominal Adventist, na wana marejeo wa jina tu, like Judas would betray us to the Catholic. Ni kama Yuda watatusaliti kwa Wakatoliki. Yuda huyo ni nominal church na nominal Adventist. Yaani Sabato jina tu na makanisa jina tu yatatusaliti. Wakristo jina tu yatawasaliti watu wa Mungu kwa Wakatoliki. Lakini wanatusaliti kwa nini? Sikia. To obtain their influence to come against the truth. Ili kupata mahitaji yao, vipaumbele vyao na kupinga ukweli. Yuda kipaumbele chake kilikuwa ni nini? Fedha. Fedha. Na wao watawasaliti watu wa Mungu. Shida ni nini? Hela, maisha magumu. Naomba niendelee kusoma. The saints, watakatifu, then will be an obscure people, little known to Catholics. Watakatifu wa Mungu watakuwa wanajulikana kidogo sana kwa Wakatoliki, hata huenda hata hawawajui. Sawa eh? Yaani watakatifu wa Mungu Watakuwa wanajulikana kidogo sana kwa Wakatoliki saa hii, wanajulikana kidogo tu, lakini kupitia Yuda huyo, Yuda huyo ataenda sasa kuwatambulisha, ambia mnajua kwetu kuna watu hawa wanaitwa wataabishaji. Nyie mniambie, wanapinga ajenda za dunia. Nyie mniambie, mnanipa shilingi ngapi niwaonyeshe hao watu walipo saa hii? Yuda, siku ya sita kitaeleweka tu, siku ya sita siku ya sita kitajulikana tu. Sikia, but the churches, makanisa, and nominal Adventist, na wana marejeo kwa jina tu, who know of our faith and custom, wanaojua imani yetu na kanuni zetu, wanaojua vizuri, hao ndo watatusaliti. Unajua hawalagi nyama hiyo. Wale misimamo mikali sana wale, ndio hiyo. Wale ni itikadi kali wale, itikadi kali. Yuda anasema huko kwa wakuu. Sasa tunaona saa hii makanisa yameshaungana na ameshakubaliana na serikali na Yudasi yumo mle ndani SDA. Nikamsikia mchungaji mmoja anasema, unajua kwa nini dunia hatujaungana nayo, inajiuliza hatujaungana nayo. Anasema hivyo, maana yake saa hii anadai dunia hajaungana nayo. Unajua ukisema hivyo sio kwamba sisi tunakataa, tunasubiri ushahidi. Ndio wale wasafiri wajumbe wa kutoka wapi? Kaburini, tunafuatilia kwanza, tunakaa tunakusikiliza, baadaye tunaenda tunakuja kugundua kwamba wewe umetudanganya. Kwa nini? Tunapowasikia wale ulioungana nao wanakutaja katika muungano wao. Hivi swali ni hii, umeshawahi kusikia nimetajwa Ikulu? Unajua kwa nini sitajwi? Kwa sababu siko nao. Kwa nini wewe hautajwi kwenye ofisi ya wilaya? Hautajwi kwa sababu hauko kule. Kwa nini hautajwi sokoni? Hautajwi kwa sababu we hauko kule, ila walioko sokoni wanatajana. Leo ameleta ndizi, leo ameleta migomba, hivyo wanatajana walioko kule. Kwa hiyo usitudanganye kwamba hujajiunga. Wale uliojiunga nao ndio wanatuambia uko nao. Tuko sawa wapendwa? Hey. Sikia. For they hated us on account of the Sabbath. Walituchukia kwa sababu tunatunza Sabato. For they could not refute it, kwa sababu wasingeweza kuipinga. Will betray the saints institutions of the people. Oh, sorry. Will betray the saints and report them to Catholics. Watawasaliti watakatifu na kupeleka majina yao kwa Wakatoliki. As those who disregard the institutions, kama watu ambao hawatii nini, yani hawatilii maanani taasisi zao za watu. That they keep the Sabbath and disregard Sunday, kwamba hawa wanashika nini? Sabato, alafu hawazingatii nini? Jumapili. Na saa hii tu kwanza ukisikia tunashaanza kuipigia kelele saa hii. Saa hii tushaweza kuipigia kelele. Kwa hiyo wanajua tu wale wewe msimamo mikali wako kule utakamatwa. Watashtakiwa kwa vitu gani? Naomba nikuchukulie pambano kuu eh?
Pambano Kuu, eh? Amina sana. Ukurasa wa 31. Ukurasa wa 31 kwa Kiswahili. Kiingereza ni ukurasa wa 39 paragrafu ya 3. Naomba nisome hapo. Na 40, 39 na 40 paragrafu ya kwanza ya Kiingereza. Anasema hivi: mateso haya yalipoanzishwa na Mfalme Nero wakati wa kifo cha ushindi wa Paulo, yaliendelea kuongezeka ukali zaidi na kupungua kwa karne nyingi. Wakristo walishtakiwa kwa kusingiziwa kutenda uhalifu wa kuogopesha. Yatajirudia haya nayo yasema, sawa? Na kutangazwa kuwa chanzo cha majanga makubwa. Kitaenda kujirudia hicho. Wewe ndo unaleta nini? Majanga. Nini tena? Tauni, njaa na matetemeko. Na pale walipogeuka kuwa watu wa kuchukiwa na kutuhumiwa na watu wengi, watoa habari hizo za uongo walikaa tayari kwa ajili ya kuwasaliti Wakristo hao wasio na hatia. Sikia, kwa ajili ya kujinufaisha fedha. Sikia, walikuwa wakituhumiwa. Sikia vizuri ninachokisema na kitajirudia hiki. Walikuwa wakituhumiwa kama waasi dhidi ya mamlaka, yani serikali, kama maadui wa dini na kero kwa jamii. Yani hata wale unaowazunguka tu wataona na wakela. Watu wengi walitupwa kwa wanyama wa mwitu na kuchomwa moto wakiwa hai katika viwanja vya maonyesho. Hiyo itajirudia, hiyo itajirudia tu. Unaonekana ni chanzo cha majanga, kero kwa jamii, waasi wa serikali, waasi wa mamlaka za mbalimbali. Jamii na kuona ni kero. Ah, bora muondoe tu. Hata wakiambiwa tuachie huyu tuchukue nani? Msulubisheni huyu, msulubisheni. Tupeni Baraba. Itajirudia tu. Kwa hiyo siku ya sita, wapendwa, ni lazima haya jirudie tu. Tuko sawa eh? Lakini hebu twende nami fungu la 17 la Mathayo 26. Anasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi unapotaka tuiandae uile Pasaka? Hapo kuna Pasaka eh? Siku ya sita pia iliandaliwa. Iliandaliwa siku ya Pasaka. Pasaka ni nini? Ni kuwa ushirika na Yesu, kushiriki mwili na nini? Na damu. Kwa lugha nyingine, lazima katika kipindi hiki wana na binti za Mungu lazima washiriki mwili na nini? Na damu ya Yesu Kristo. Ni lazima. 21, kitabu cha Mathayo 26 sura ya 26. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Hiyo ni siku ya ngapi? Ya sita. Mmoja wenu atafanya nini? Atanisaliti. Usaliti siku ya sita. Tumeshauangalia. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Kwa na sisi lazima hapa tuanze kujiuliza, unayenisikiliza, utujiulize, hivi ni mimi ndo naenda kuwa msaliti au ni wewe? Ni mimi au ni wewe? Bwana, nitakusaliti. Mungu atusaidie sana. Fungu la 31, usaliti huo. Fungu la 31, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote, baada ya kusalitiwa eh? Fungu la 31, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Wote watachukizwa. Persecution, mateso, mateso siku ya sita yako.
Fungu la 36. Kisha Yesu, si mateso yametangazwa eh? Si yametangazwa mateso? Si ukae kando sasa, ukae vizuri unisikie. Kaa vizuri unisikilize uone. Kisha Yesu akaenda pamoja na hao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Alienda pamoja na wanafunzi wake Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana 12 wa Zebedayo, wale wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia. Alimchukua Petro na wana wawili wa nani? Wa Zebedayo, yani Yakobo na Yohana. Petro, Yakobo na Yohana, hawa watatu akawachukua, wengine akawaacha huko. Anafanya nini hapa? Anafanya mchujo. Mateso yakitangazwa, wapendwa, kinachoanza ni mbinu ya kumuua, kinachofanya ni usaliti. Kwa hiyo kishasalitiwa, ndicho kinachoenda kufuata ni nini? Mateso. Ndio Yesu akakionyesha hapa. Mateso kwa watu gani? Kwa wale wanaoshiriki mwili na damu ya nani? Ya Yesu. Mateso kwao. Mateso kwao. Lakini kabla ya mateso akaweka mchujo. Akaanza wale 12, akachukua watatu kutoka kwenye 12, wanabaki wangapi? Wanabaki 9. Kwa hiyo 9 akaweka, kaeni hapa kando. 9, grupu la kwanza ina watu wangapi? 9. Akaenda mbele kidogo, kuna kundi jingine la watu wangapi? Watatu, la Petro, Yakobo na nani? Na Yohana, kundi la pili. Halafu jingine ni yeye mwenyewe, si ndio? Si akajitenga mtupo wa jiwe. Kwa na yeye akaenda pale. Makundi matatu. Na katika siku ya sita ndicho atakachokifanya katika Israeli. Atafanya nini tena? Atachukua Waadventista wa Sabato wengi GC, kaeni hapo nki. Wengi wanaweza kusimama kama 9. Halafu atachukua wale wanaojiita wana matengenezo, wanaofurukuta furukuta, Petro, Yakobo na Yohana, akawaweka hapo. Nao ni wachache kuliko wale. Ehe. Sasa nini kinachofuata sasa baada ya matengenezo? Yaani saa hii baada ya matengenezo hii inayoibuka ibuka, oh, kila mmoja anataka ukweli wa leo, ukweli wa leo, ukweli wa leo. Haya, baada ya hapo. Baada ya hapo kuna watu ambao Timotheo wa pili 3:12, nisikize vizuri, inasema hivi: naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo watafanya nini? Watateswa, watauziwa. Sasa wale ambao watakuwa wamependa kuishi maisha ya utauwa, hata katika hao wanaojiita wana matengenezo, oh, na hata wengine tu wanaoweza kuibuka tu, wote watakaopenda kuishi maisha ya utauwa watakaofanana na Yesu kule mwisho. Kundi la kwanza limeachwa, kundi la pili ndio linatengenezwa saa hii. Kuna watu wanaandaliwa wafanane na Yesu katika tabia ili waingie kwenye mateso huko mbele hivi karibuni. Na nilishangaa, unajua aka mfumo kakutenga tenga aka mchujo aka ni kazuri kama kwenye Biblia. Mimi nakapenda sana. Niulize kwa nini? Aliyekafanya wa kwanza ambaye mimi nimemuona kwenye Biblia, huenda mwingine akaona mwingine mwingine huko. Aliyekafanya ni Ibrahimu. Ibrahimu nilimpenda sana. Ibrahimu alikuwa na familia ya watu wengi. Halafu akapewa agizo, enda kamtoe Isaka sadaka. Yule baba wa imani anastahili heshima yake. Nilikuwa nasoma ile akili nikasema ile akili ni nzuri. Akafanya hivi. Akaambia watu wa nyumbani, bana, sisi tunaenda kutoa sadaka huko. Akaondoka alfajiri, hata kumwambia naenda kutoa nini. Anambia tuna safari. Sara hakujua, hakuagwa.
Akachukua yeye na wafanyakazi wengine akaenda nao, ameacha familia huku ya watu wengi sana. Mchujo wa kwanza akaenda nao, akaenda nao, akaenda nao. Alipokaribia mlima Moria, akawaambia wale waliokuwa nao, wale wafanyakazi na punda, kaambia kaeni hapa, mimi na Isaka ndo tunaenda kule. Nilimpenda sana. Kwa lugha nyingine, kama naenda kumchinja huko, hiyo kesi tumalizane huko huko, hakuna mtu akuja kusema ni shahidi. Kwa hiyo alikuwa amepanga vizuri, akafanya michujo mitatu vile vile kama Yesu alivyofanya. Halafu haikuishia hivyo. Yaani aliyekuja kufanya tena aka kamchujo alikuja kufanya Gideon. Israeli walikuwa 32,000. Mungu akamwambia Gideon, enda utangaze waoga wote warudi nyumbani. Nakumbuka eh? Akaenda akatangaza waoga wote rudini nyumbani. Walirudi 22,000, wakabaki 10,000. Mchujo wa kwanza, kaeni hapo. Wa kwanza ni wengi, wanachujwa wanawekwa pale kando kwanza, akabaki na 10,000. Alafu akaenda mbele kidogo na yeye Bwana akamwambia hapana, au ulionao bado ni wengi, fanya kitu kimoja, wapeleke kwenye maji. Wakapelekwa kwenye maji, akamwambia wale watakao kunywa maji kama mbwa weka kando, wale watakao piga magoti na wenyewe weka kando. Akaweka kando. Waliobaki kwenye huo mchujo walikuwa 300 kutoka kwenye 10,000. Kwa hiyo 9,700 yote ikaachwa huko, 20,000 imeachwa, 22, 22, 9,700, 300. Kule mwisho wanakuwaga ni wachache tu. Hata saa hii Mungu katika mchujo wake SDA, wale wanaoibuka mle kutoka SDA wanaofanya matengenezo wote, wale wanayefanyia ndani au anayefanyia nje, wote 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 wale ni wasabato tu, wote ni wasabato tu, hao hao wote. Hapo kuna kitu kinatafutwa, kitu cha kutisha. Muda sio mrefu, ibada ya Jumapili inaweza, yule atakaye kuwa na amefikia kiwango ambacho Yesu anakitaka, yule ndo atakuwa pale. Na nakwambia hapa, wahubiri tukae makini. Saa hii kuna hatari ya kupigia kelele wengine hapo ukabaki. Hii ni vita hii ya kiroho, ni hatari. Na watakaoingia kwenye hiyo hao wanaitwa wababe, wanaitwa fitimani, watu wenye nguvu. Yaani hao ndio watakaomfanya, yani watamkamata shetani kumthibitishia ya kwamba sheria za Mungu bado zinashikwa na zinawezekana. Yale madai yake ya kusema sheria ya Mungu haishikwi, kama wengine madhehebu mengine wanasemaga hivyo, sheria za Mungu ziliwashinda Wayahudi sio na nini na nini, hiyo yale ni maneno ya shetani. Sasa wale fitimani watakaoendelea kule, watu wenye nguvu ndio watakaomthibitishia shetani ni hivi, tabia ya Mungu tunaweza kuwa nayo hata sisi binadamu. Hatujawahi kufika mbinguni, ila kwa imani katika Yesu na neno lake linatosha kutusafi, damu yake inatosha kutusafisha na kuthibitisha kwamba tabia ya Yesu tunaweza kuwa nayo na sheria za Mungu zinaweza kushikwa, na tutamthibitishia ya kwamba Mungu ni upendo. Hao ndio wako tu pale saa hii tu wanatengenezwa tu saa hii, siku ya sita. Nao Biblia ilikuja ikaangalia akasema wako 144,000 tu dunia nzima. Hatari sana. Huko huko mwisho, huko huko mwisho. Michujo hii. Hii michujo imekuwa ikinishangaza sana kwenye Biblia. Na kaga naisoma na haka mchujo katamu. Lakini sasa kinahitaji wababe wa imani. Yule ambaye mtu akipiga magoti anahakikisha mpaka mbingu, yani aondoki pale mpaka umenibariki. Hii zaidi tunaishi na Wakristo ni wazembe. Tuko wazembe kuliko unavyofikiria. Siku ya sita haya yote yatatokea.
Mchujo uko na kuhakikishia hivi, siku hii ya sita wengi wa Sabato wengi wa Sabato wengi sana. Narudia tena, Mathayo 24, Mathayo 24 imejaa ndipo wengi, ndipo wengi, ndipo wengi, ndipo wengi, upendo wa wengi, ndipo wengi watasalitiana, upendo wa wengi utapoa. Siku ya sita katika unabii tali sana. Fungu la 52 la kitabu cha Mathayo 26. Ndipo Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Ni siku ambayo hamna matumizi ya nini? Ya nguvu. Hamna, hayo hayapo. Hamna matumizi ya nguvu hapo. Sidanganye watu. Hamna ubabe wa mabavu. 57, aya 57 anasema, nao wakamkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, waliokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Basi wakuu na makuhani, baraza zote, wakatafuta ushuhuda wa uongo Yesu, juu ya Yesu wapate kumuua, wasione, wangawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Yaani watanenewa maneno ya uongo mengi sana. Mathayo 5:12, heri nyinyi watakapowauzi na kuwanenea maneno ya mabaya ya kila namna, furahini na kushangilia, kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Wapendwa, tunaelewa hapo? Yanawaelewa hayo eh? 27 pia inazungumza habari ya muungano tu ule ule, na Yuda anajinyonga hapo. Fungu la 24, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, angalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu akasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba. Watu walikuwa wamechagua Sunday hilo, wakasema hatutaki Sabato, sisi tunataka Jumapili. Hapo siku ya ngapi? Ya sita. Maandalizi wapendwa, maandalizi ya nini? Ya Sabato. Twende kidogo, ngoja maandalizi ya Sabato tuangalie japo kidogo. Mmechoka? Hamjachoka? Watu waangalie kidogo. Shuhuda kwa kanisa, maandalizi kwanza. Shuhuda kwa kanisa, gombo la sita, 6T 354 paragraph 1. Shuhuda kwa kanisa, gombo la sita. Shuhuda kwa kanisa, gombo la sita. Naomba nisome hapo 354, 354 paragrafu ya kwanza. Maandalizi yaanzie wapi wapendwa? 354 paragrafu ya kwanza. Roho ya unabii nasema, sikia. Katika yote yanayohusu mafanikio ya kazi ya Mungu, ushindi wa kwanza kabisa unapaswa kupatikana katika maisha ya nyumbani. Halo? Ushindi unapatikana katika maisha ya wapi wapendwa? Ya nyumbani. Watu wakiwa wametengeneza kazi zao mashambani, huko ndo kuna ushindi. Natangaza hivi, fufueni ibada za nyumbani. Yeyote anayenisikiliza, ibada ya nyumbani, hakuna mahali penye pako na usalama. Tengenezeni, tutengeneze mambo ya nyumbani kwetu, baba, mama, kaka na dada, tafadhali sana. Tengenezeni mambo ya nyumbani, ibada za nyumbani. Anasema hapa maandalizi ya Sabato lazima yaanze. Maandalizi ya Sabato yanaanzia pale nyumbani. Wiki nzima wazazi wakumbuke ya kwamba nyumba yao inapaswa kuwa shule ambayo watoto wao watatayarishwa kwa ajili ya nyua za juu mbinguni. Kwani hapa anazungumza Sabato ya dunia tu? Pana. Maneno yao yawe maneno sahihi. Wazazi, hakuna maneno ambayo watoto wao hawapaswi kusikia yatalopokwa midomoni mwao.
Hebu roho ihifadhiwe kutoka kwa hasira. Wazazi, siku za katikati ya juma ishini kama machoni pa Mungu. Yaani unapotembea uone kama Yesu yuko hapa, uko naye. Tuko sawa pendwa? Ambaye amewapa ninyi watoto na kuwalea, kuwazoeza kwa ajili yake. Mfundishe kwa ajili yake kanisa dogo nyumbani kwako, ili siku ya Sabato wote wawe tayari kuabudu katika patakatifu pa Bwana. Kila asubuhi na jioni waweke wakifu watoto wako kwa Mungu kama urithi wake ulioinuliwa kwa damu. Wafundishe kwamba ni wajibu na fursa juu kabisa kumpenda na kumtumikia Mungu. Watoto, hiyo shule ya nyumbani hiyo. Sawa pendo. Shuhuda kwa Kanisa hiyo hiyo 354 paragrafu ya 4. Twende pale tusikie tena maandalizi wapendwa yaanzie nyumbani. Paragrafu ya 4 anasemaje? 354 paragrafu ya 4 anasema hivi, paragrafu ya 4 wakati oh, sorry, ingawa matayarisho, anasema ingawa matayarisho kwa ajili ya Sabato yanapaswa kufanywa katika juma zima, Ijumaa nini? Ijumaa sio siku ya ngapi hiyo? Ni siku ya sita, eh? Ijumaa siku ya sita inapaswa kuwa siku maalum ya maandalizi. Ehe, nini? Kupitia kwa Musa Bwana aliwaambia Waisraeli, kesho ni Sabato takatifu. Na mimi nawaambia hivi, kesho mwaka wa 7000 ni Sabato nini? Takatifu kwa Bwana. Fanyeni nini? Sikia vizuri. Okeni mtakachooka, tokoseni mtakachotokosa. Oh. Na hicho kitakachosalia jiwekeni, kilindwe hata asubuhi. Nini hicho? Sema chakula. Chakula. Katika siku ya sita lazima mlo ubadilike, ndugu zangu. Siku ya sita, siku ya sita katika unabii kuna badiliko la mlo. Sikia, na watu wakazunguka na kuikusanya nini? Mana, kopo lenye ile mana ilikuwa pale kiashirio cha siku ya sita. Mnaoka mara mbili, yaani mnaenda zaidi ya Yesu mara ngapi? Mara mbili. Na kuiponda katika mawe ya kusagia, na kuiponda katika chokaa, na kuioka katika mikate, na kutengeneza mikate. Si tumeshajifunza? Nimefundisha samani ni wale nazungumza na wahuku online kidogo, sijatoaga somo mila kutengeneza mikate. Kaangalie The Signal for Flight mbajo ashatoa hiyo, utaipata pale. Kulikuwa na jambo la kufanya katika kuandaa mkate uliotumwa mbinguni kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana aliwaambia kwamba kazi hii lazima ifanywe siku ya Ijumaa, siku ya matayarisho. Huu ulikuwa mtihani kwao. Saa hii Wasabato wengi wanalia, turudi Misri kwenye masufuria ya nyama kule. Mungu alitamani kuona kama wangeitakasa Sabato. Msosi lazima ubadilike. Sawa wapendwa, eh? Makuli 355 paragrafu ya pili na ya tatu. Sikiliza vizuri. 355 Shuhuda kwa Kanisa, paragrafu ya pili. Sikia. Halo? Sikia tena. Nimesema mlo ubadilike siku ya Sabato. Nini tena? Wengi wanahitaji maelekezo jinsi wanapaswa kuonekana katika kusanyiko kwa ajili ya ibada siku ya Sabato. Hawapasi kuingia katika uwepo wa Mungu katika mavazi ya kawaida yanayovaliwa wakati wa juma. Yaani suruali ulivaa Jumanne, sketi ulivaa Jumanne, ulivaa Jumatano, unaingia nayo siku ya Sabato.
Ni lazima uwe na mavazi maalum kwa ajili ya siku ya Sabato bwana. Katika siku ya Sabato kuwa na gauni, we mama binti, uwe na gauni zuri, sketi na nini sijui ya mavazi ya wanawake mimi naweza nisiyajue sana, lakini uwe na mavazi yenye adabu, yenye heshima kwa ajili maalum kwa ajili ya siku ya Sabato. Vivyo hivyo pia mwanaume uwe na suruali, shati, nguo nzuri special kwa ajili ya Sabato yenye heshima na adabu. So navaa modo Angalia wapendwa, unajua hata siku hizi tu, hata hizi siku za kazi tu hizi ambazo tunafanya kazi, hata kama uko shamba, mtumishi wa Mungu unatakikana uwe na mavazi ambayo ni yana heshima, yana adabu, yaani ni yenye staha. Hata kama ni za kushindia, huwezi ukawa unashinda na pensi nyumbani, hapana. Huwezi ukawa unashinda huko nyumbani kwako eti umevaa singlet, hapana. Kwa nini? Inatakikana kuwaheshimu wale unaoshinda nao kuliko hata walioko kule nje. Wale unaoshinda nao nyumbani, hao ndo wanahitaji heshima yako zaidi kuliko hata tulioko huku nje. Kwa hiyo nyumbani ndipo mahali ambapo heshima inatakikana ianzie.
Namaanisha mavazi ya kuingia mbinguni. Si niko siku ya sita mimi? Lakini hiyo pia saa hii si unabidi ufanye. Si uwe na ngoja nikusomee hapa, sikia. Ngoja usikie. Wote wanapaswa kuwa na vazi au suti maalum ya Sabato. Uwe na special suit kwa ajili ya siku tu ya nini? Ya Sabato. Mavazi lazima yabadilike siku ya sita. Na mimi namaanisha matendo, maneno na fikra lazima zibadilishwe siku ya sita. Kesho siku ya saba, miaka 7,000. Kesho ni Sabato, tengeneza mavazi leo yapatane na ya Yesu. Tengeneza mavazi leo. Paragrafu ya 3. Ngoja kidogo. Ingawa hatupasi kufuata mitindo ya kidunia, ni marufuku tena kuvaa modo, kuvaa sketi fupi, kunyoa denge, kusuka, hiyo yote hiyo hiyo yote hiyo hiyo yote hiyo weka kando. Kupaka nini mafuta yale? Losheni, petroleum jelly. Wewe sio pikipiki wala sio gari. Petroleum jelly ziachie gari. Ukiangalia pale kwenye composition pale wanaandika kwamba yani vitu vilivyomo mle ndani. Ukiangalia kutana na alcohol. Kwa hiyo alcohol unaweka kwa ngozi yako haingii. Si inaingia, unakuwa mlevi wa pombe. Lazima yote yatengenezwe leo katika siku ya sita. Oh, mambo ya ajabu kiasi gani! Siku ya sita, maandazi, misukuti, sijui nini nini, hiyo hiyo yote ya dukani, hiyo hiyo maandazi, hiyo yote hiyo hiyo hiyo, huo inaitagwa ni takataka tamu, tena zinazouzwa kai, wachana nazo, sawa. Hehe, unachukua walinerosi ile ya brown ile, hiyo ndo nzuri. Sawa mjoli. Aya, sikia 300, sikia vizuri na nimalizie kidogo. Ingawa hatupaswi kufuata mitindo ya kidunia, hatupaswi kuwa wazembe kuhusiana na muonekano, sura yetu ya nje. Tunapaswa kuwa nazifu, nazifu, yes, warembo, ingawa bila mapambo. Ehe, watoto wa Mungu wanapaswa kuwa safi ndani na nini na nje. Matendo. Mimi nikikuta mtu sema kwa hiyo unaangalia nje, nataka niangalie wapi? Ndio naonaga hapo nje. Maana nje ndio inaonyesha ndani iko hii, iko hiyo. Mungu atusaidie. Paragrafu ya 3 anasema siku ya Ijumaa acha maandalizi ya Sabato yakamilike. Angalia kwamba nguo zote ziwe tayari na kwamba kupika kumekamilika. Sikia, hebu viatu vipigwe rangi na watu waoge. Oh, jambo jema sana. Inawezekana kabisa kufanya hivi. Ukiweka sheria unaweza kufanya. Sabato haipaswi kutolewa kwa ukarabati wa nguo, kupika chakula, kutafuta anasa, kazi nyingine yoyote ya kidunia. Siku ya ngapi wapendwa? Siku ya sita, kazi nyingine. Sikia vizuri, kabla ya machweo ya jua, acha kazi zote za kimwili ziwekwe kando na machapisho yote ya kiulimwengu yasitishwe. Wazazi, eleza kazi yako na mazumuni yako kwa watoto wako, na ache washiriki katika maandalizi yako ya kushika Sabato kulingana na amri. Kazi nini nimesema wapendwa? Kazi za kidunia hapa lazima ziachwe siku ya sita. Natangaza hivi wapendwa, kesho nini? Kesho ni Sabato. Yaani mwaka 1000 ni kesho nyingine nakuja siku ya saba. Na nikiwa katika siku ya sita, unabii unanionyesha imewaki miaka 7. Niko 2024. Imebaki miaka 7. Na mimi nasema hivi, kama ni hivyo, ni kweli. Mimi sijui kama Yesu atakuja 2031 au haji. Mimi sitangazi hayo. Hayo sio yangu. Ila nasema hivi, kwa mujibu wa siku sita, siku ya sita imebakiza miaka 7 iishe. Kwa hiyo natangaza hivi, kesho ni Sabato. Andaa nguo, andaa kila kitu, funga kabisa vizuri, hakikisha mambo yote yamekaa sawa kuingia kwenye Sabato kesho. Kwani mimi nasema lini? Kazi za kika, ngoja usiusikie, ngoja kidogo. 356 paragrafu ya kwanza, 356 paragrafu ya kwanza. Sikiliza. Shuhuda kwa Kanisa gombo la sita anasema tunapaswa kulinda kingo za Sabato kwa wivu sana. Kumbuka kwamba kila wakati umewekwa wakifu ni wa kutii, ni wakati mtakatifu. Wakati wowote inapowezekana, waajiri wanapaswa kuwapa wafanyakazi wao saa kuanzia Ijumaa zuhuri, mwanzo wa Sabato. Kama kuna mtu ameajiriwa, sikiliza vizuri, nazungumza na daktari, nazungumza na mwanasheria, nazungumza na mtu yeyote anayenisikiliza, mwalimu, karani, hakimu, mbunge, daktari yoyote anayenisikiliza, profesa yoyote, mkulima wa shamba, kila mtu aliyeajiriwa. Kama shamba ni la kuajiriwa, ila kama ni lako kalime. Nasema, namaanisha hivi, kuna shughuli ambazo tuepukane nazo, hata kama wewe ni msabato kweli kweli. Nasema hivi, shughuli za maisha zisichukue maisha yako yote. Wewe ni kulima tu, kuna kusoma neno na kushiriki damu. Uwe na kiasi. Na wale mlioajiriwa, nazungumza na nyinyi, ni lazima mabosi manini? Mabosi waajiri, kuanzia serikali na mtu binafsi aliye na watumwa, ikifika siku ya Sabato, masaa kadhaa kabla ya siku ya Sabato, achia hao wafungwa wakaandae Sabato, hao watumwa wao. Bosi aachie. Lakini sikilizeni vizuri, nina ushahidi kwenye Biblia kwamba mabosi wote, waajiri wote, watu waliowahi kuajiriwa ndani ya Biblia, katika siku ya saba alipofikia wakati ambapo inabidi waachie, mabosi walikuwa ni wabishi. Haleluya. Wacha nizungumze. Mabosi wamekuwa ni wabishi miaka mingi sana, na nina ushahidi huu kwenye Biblia. Mfano mzuri ni nani wapendwa? Chukulia, sema Farao. Tuchukulie Farao. Farao aliwaachia. Aliwaambia yeye, sasa Musa, chukua tu hao hapo Waisraeli hao nenda nao. Aliwazuia? Aliwaachia kirahisi tu. Kirahisi tu. Aliwazuia. Aliuliza kwanza. Aliwauliza hivi, huyo bwana ni nani mpaka nimtii? Naona aliulizaga hivyo. Ngoja nikuonyeshe andiko moja. Nenda kitabu cha Kutoka 21 fungu la 2. Biblia iko wazi. Na wafungwa wote mnaonisikiliza, waajiriwa wote mlioajiriwa, waajiri Na wasi, achieni watu wa Mungu waandae Sabato. Sikia 21 aya ya pili kitabu cha Kutoka, Exodus 21 verses number 2. Anasema ukimnunua mtumwa wa Kiebrania akakutumikia muda wa miaka 6, sema 6,000. Muda wa miaka 6,000, miaka 6 kwa lugha nyingine, siku moja kwa mwaka, miaka 6,000. Mwaka wa saba atatoka kwako huru bure. Hii dunia hii, na mimi nakwambia ukweli, shetani amechukua mateka, ametuchukua mateka kwa muda mrefu. Awamu hii ni lazima tumtangazie hivi, shetani, tutafanya vita na Mungu atusaidie, tufanye vita mpaka tukushinde, tukuachie dhambi zako, kwa sababu ndio uliyelianzisha, kamalizane nalo. Hatukuwepo sisi, hatukuwepo wakati anaasi, hatukuwepo sisi. Kesho ni Sabato, kesho ni Sabato wapendwa, kesho ni Sabato wapendwa. Kabla ya siku ya Sabato kuna maandalizi ya kiroho pia. Oh, naomba nikusomee hii 356 paragrafu ya pili. Naomba nikusomee tu, namalizia tu kidogo, mnivumilie tu eti. Sawa pendwa. Anasema hivi, kuna kazi nyingine sawa, ambayo inapaswa kuzingatiwa siku ya maandalizi. Siku hii tofauti zote kati ya ndugu, iwe katika familia au katika kanisa, zinapaswa kuondolewa. Kwani unafikiri kuna mtu anatunzaga Sabato saa hii? Ni wachache mno. Kuna kazi ya kufanya siku ya maandalio, sawa? Anasema hivi, tofauti zote. Oh. Anasema hivi, naomba nirudie. Tofauti zote kati ya ndugu, iwe katika familia au katika kanisa, zinapaswa kuondolewa. Mme anamchukia mke, mke anamchukia mme. Hizo tofauti siku ya sita lazima ziondoke. Na wengi wanafikiri wanatunza Sabato. Hapana wapendwa, kama hujaondoa tofauti na unaweza kwenda ibadani, hapo utunzi Sabato. Niliwaambia wale wa Kenya waliopigana viti, nikawaambia hivi, hapo hakuna msabato hata mmoja aliyeenda ametunza Sabato hapo.
Unajua ni kwa nini? Hakuna mtu hata mmoja aliye Mwadventista msabato pale wa kweli aligombana siku hiyo. Maana Mwadventista msabato wa kweli, mtunza sabato wa kweli, lazima siku ya sita alikuwa amejiandaa kuingia katika siku ya Sabato. Kwa hiyo ugomvi wote alikuwa amesuluhisha siku ya sita. Sasa anapoingia siku ya Sabato angekutana na hizo changamoto, angeepuka tu. Na Wakristo wa kweli, na kuhakikishia, hata kwenye hiyo siku hakuna mtu alienda kugombana na mtu, ila wale wasiotunza Sabato waliingia pale wakaanza kugongana ngumi, yaani wakapigana viti. Walitoka kwenye maandamano ya Gen Z, inawezekana hata hao walikuwa huko maandamano ya Gen Z ya juzi kati maana walikuwa wameweka maandamano ya Gen Z juzi kati. Sasa anashindwa kujiandaa kiroho, akatoka na Gen Z hiyo kwa barabara akaenda nayo wapi? Kanisani, na wakaenda kupigana viti. Kwa wapendwa, katika siku hii ya sita ni lazima kabisa, ni lazima kabisa tutunze Sabato kwa kujiandaa kiroho na kimwili. Vyakula vya kimwili viandaliwe, vyakula mapatano ya kiroho yafanyike. Na wapendwa, mimi ninapenda tu hata niishie tu hapa. Naamini wote tumesikiana. Watu walioko makazini saa hii nimesema saa hii, watu walioko makazini ni lazima waombe ruhusa, waachane na Farao, waende wakaandae Sabato. Hiyo najua wengine sitaeleweka. Hapana, najua wengine hata sitaeleweka, lakini wako wale ambao wananielewa. Cha msingi tu utaratibu na kwa namna fulani ambayo inahitajika ifanyike, mtu awe ameshajiandaa yuko vizuri.
Kwenda kufanya kazi ya Mungu huko kabla ya Sabato kuanza. Namaanisha waajiri wote wanaoajiri watu na wewe ulioajiriwa, ni lazima mwajiri akupe nafasi ya kwenda kuandaa Sabato. So unafanya kazi mpaka Sabato inaingia, alafu unasema nitatunza asubuhi. Hapana, huo ni uvunjaji wa Sabato bwana. Kwa hiyo wapendwa, Bwana tu atubariki kila mmoja kwa kadri itakavyowezekana. Cha msingi hekima itumike katika kila uamuzi, lakini pia tusikawie. Kila mmoja athibitike kwa namna yake. Bwana wapendwa awabariki sana. Naomba niishie hapo, na Mungu atujalie tena tutakapokuwa tukipata fursa nyingine ya kuanzisha series nyingine, maana ninatarajia kuanzisha series nyingine hivi karibuni. Bwana atubariki na muwe na jioni njema. Amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu muumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Tunanyenyekea miguuni pako tukikushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako na uongozi wako katika kujifunza kwetu. Tunazidi kuomba Roho wako mwema azidi kutawala ndani ya mioyo yetu. Tufanyie badiliko la jumla katika maisha yetu. Tusaidie kuenenda sawasawa na mapenzi yako katika kila hatua. Tembea pamoja na sisi. Tuongoze Baba, tunahitaji neno lako, tunahitaji Roho wako ili tuweze kutembea katika njia zako. Asante kwa kuwa utabariki msikilizaji aliyeko huko akisikiliza kupitia mtandao. Baba, tunaomba pia ukazidi kumbariki kwa baraka zako za kiroho. Ruhusu Roho wako mwema ajaze mioyo yetu ili tuweze kuwa na umoja kamili ndani yako. Asante kwa kuwa utatenda. Na maombi haya tunaleta katika patakatifu pako mbinguni kwa imani tuliyo nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Amina.